Bado atabaki na jukumu lake kama manager wa Manara TV. Mimi sita run, sitaingia katika shughuli zote za operation, atazisimamia yeye na watu wa habari, kwa maana watu wa media. Kwa hiyo sasa sio kwamba atakuwa personal assistant yeye tena, sio personal assistant, yeye ni zaidi ya personal assistant kwa sababu ni mke. Mke ni zaidi ya personal assistant, lakini atabaki kuwa manager wa Manara TV, atarani yeye na watu wa media. Mimi nitakuwa tunafanya vipindi vile ambavyo nitaona. Nitakuja na kipindi kinaitwa The Truth ambacho nitakuwa na hoji wanasiasa wakubwa, ma celebrities wakubwa, wasanii wakubwa, yani watu tofauti tofauti, wafanyabiashara wakubwa. The Truth, yani mtu anajielezea mwenyewe maisha yake. Itakuwa ni kipindi best, lakini itakuwa na kipindi kingine kinaitwa Football Battle. Hiki ni kwa ajili ya mpira tu, tutakuwa tunajadili na wachambuzi tofauti, wachezaji wa zamani, tuna discuss issue iliyokuwa current wakati huo. Kwa hiyo nitakuwa na vipindi viwili kwa wiki, Football Battle na The Truth, lakini chini ya usimamizi wa manager Rushaina pamoja na hao wataalamu watakaokuwa tumewaingiza kwenye mfumo wetu, kwa maana ma producers, ma directors na nini. Niko nafanya vipindi vyangu viwili per week. Basi katika kipindi, kwa hiyo tegemea kuanzia wiki ijayo utaanza kuona The Truth, utaanza kuona Football Battle ambayo tutakuwa tunajadili mpira na kutakuwa na hiyo session inayofanya tuite Football Battle. Kwa hiyo kipindi chenyewe kitaitwa Football Battle na kingine The Truth, ambavyo hivyo nitaviendesha mimi mwenyewe chini ya mamlaka ya Rushaina binti Salim.
Nimeambiwa Bugatti jibu maswali yanayohusu ndoa ya mpira na Changamano sasa hivi uko honeymoon.
Mambo ya mpira huwezi kuacha, mimi naishi mpira, watu wanaelewa. Yaani mimi mpira ndio maisha, nimezaliwa na wacheza mpira, nimekula maisha ya mpira, wazazi wangu wamenisomesha kwa sababu ya mpira, nimepata jina kwa sababu ya mpira. Sasa mimi mpira ni mimi mpira tofauti na watu wengi. Mimi mpira ni uko katika damu, yaani mimi damu yangu ukichanja hivi inapiga kama kitenesi te te te.
Mpira.
Mimi mpira ni life. Mpira mimi sio starehe kama wengine.
Haya,
Mimi mpira ni maisha.
swali. Mtalaka wako ulimpa uhuru wa kuchagua timu, wewe nini unamlazimisha kuwa Yanga? Kwani kuna mtalaka wako ulimpa?
Hapana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Anamzungumzia kwanza, mimi sipendi kumzungumzia mtalaka wangu. Sio staarabu. Katika usi
Mbona kama unampenda sana huyu mke wako?
wake zangu wote nawapenda. Huyu leo katoka kuniambia exactly hayo kwamba wewe inaonekana unampenda sana, kwa sababu unajua hapa napata jamani, na changamoto moja kama nilivyowaambia mwanzo, huyu anaitwa Rushaina, yule anaitwa Rubaina.
Mhm. Nakosea majina.
Kwa hiyo kukosea majina, yani huku nakosea, nikienda kule nakosea, kule na sasa hiyo inakuwa kama challenge, lakini wote wawili nawapenda na nimewaahidi nitawatengenezea uadilifu, nitafanya uadilifu, nitazigawa siku kwa uadilifu, nikimpa huyu siku yake nitafanya huyu. Kwa mfano leo nifanya Insta live na Rushaina ili kutekeleza adala iliyotamkwa kwenye na dini yetu, ni lazima Ijumaa nifanye exactly nilichokifanya na Rubaina. Tajitahidi sana, naomba Mwenyezi Mungu anijalie, nitajitahidi kufanya adala katika swala la ndoa. Another question.
Ruby utampa kazi ya kuhoji?
Ruby, nimpe kazi?
Ya kuhoji Manara TV.
Ruby, kila mtu ana Mungu amemjalia chake. Ruby ni mfanyabiashara mwanamke, business woman. Yaani yeye uwezo wake ni katika masuala ya biashara. Kwa hiyo ana biashara zake na ataendelea nayo. Yeye yani sio hii sio mambo yake, yeye mambo yake biashara, ma makeup, sio kuuza ma cosmetics na nini. Kwa hiyo kila mtu na kitu chake alichojaliwa. Kwa hiyo ataendelea, usimlazimishe mtu naye afanye kile ambacho sio chake. Kwa hiyo kila mtu na jambo lake.
Maua Sama anasema jamani, Bugatti bado kuna nafasi huko na mimi niwe Rusaima. Rusaima.
Nani? Maua.
Rusaima Maua.
Maua Sama ni mtoto.
Rusaima. Mimi nikajua Rusama.
Rusaima Maua.
Ah, si zile Rushaina Rubaina.
Ah, Maua. Ah, Rubaina. Kwa hiyo nataka okay.
Haya maua, nafasi ipo, sijui itakuwaje, lakini nitakuweza wewe, nitakuweza dadangu mimi wewe. Eh, nitakuweza wewe. Musa lengine.
Mbona wewe mtu yuko na simu? Nasoma comments, nasoma maswali.
Maana kwanza akasema maswali yeye
Nasoma maswali unayoyatuma hapa, sio niko busy na simu.
anasomea maswali. Sasa ndo maana ya kuwa personal assistant.
Personal assistant.
Alafu nasema si mswati shehe, sasa mswati tena ende kuhangaika na maswali eh? Mokolelelo mswati hapo ende kuhangaika kushika simu maswali. Sasa ni usu hiyo, sio kazi yangu eh?
Bugatti, una watoto wangapi?
Na watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Rushyna na Rubaina, kukosea sio dhambi, Bugatti.
Kukosea sio dhambi, lakini bwana, mimi kilichonishangaza yani Mungu bwana, ili afadhali mfanane majina Rushyna na Rubaina mpaka ubini Salum. Allahu akbar. Da, hapo lazima nitakuwa na kheri kubwa, sio kitu, yani sio vitu vinavyotokea mara nyingi, yani wake zako wafanane majina na ubini wao. Kwa hiyo kwangu na kila mtu lazima itakuwa very surprise. Nadhani kila mtu anashangaa, yani wafanana majina na Rushyna, hebu waambie kipate results.
Haya, swali lingine. Mimi ni Yanga wa kununuliwa.
Ndio. Yanga Yanga tu.
Yanga wa kununuliwa.
Yanga Yanga tu. Yanga Yanga. Mabibi na mabwana, kuna maswali mengine mke wangu?
Swali jingine, vipi kuhusu rufaa yako, bado ipo?
Yes, tume appeal kwenye level nyingine ya juu. Na naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama imeandikwa, inshallah nitashinda, na sitakuwa nimeshinda mimi. Kwangu mimi naamini itakuwa umeshinda mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi tuache wakati huu vyombo vikishughulikia, basi tuache tusi fight. Na naombe katika swali hilo la kuhusu rufaa yangu kiuhalisia.
Kilicho bora na maisha marefu.
Amin.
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 Mungu akupe moyo wa upendo na kuachana na watu wa mitandaoni. Amin.
Amin. Wanasemaje Waswahili wenzetu?
Hongera kwa kuvuta jiko lingine. Allah akujalie maisha marefu na furaha.
Amin.
Mungu awasimamie. Shukran. Amin.
Amin. Mnaweza mkauliza maswali yoyote, nao time na katika kipindi hiki cha honeymoon. Unajua honeymoon wakati mwingine nakuwa na muda. Mi sio mpenzi sana, mnafahamu, wa kuingia live kwenye Instagram, lakini leo nimepata muda, nimesema basi nizungumze na fans katika siku mbili tatu hizi. Mengi yametokea, mnaweza mkazungumzia mpira, mkazungumzia life yangu, mkazungumzia chochote kile mnachokiona kinafaa kuulizwa, basi ruksa kuuliza. Kuna maswali?
Mbona kanuna shemeji? Sijanuna.
Anune kwenye harusi
Samahani jamani, kwa hiyo una wake wangapi?
na wake wawili, na leo labda watu wengi hawajui, mimi naweza nikawa labda mtu mwenye bahati. Kitu kimoja ambacho watu hawajui ni surprise hata kwangu. Mke wangu mkubwa anaitwa Rubaina Salum. Mungu akanijalia kumpata mke wa pili Rushyna Salum. Yaani angalia hiyo coincidence ambayo yani imetokea bila mimi kujijua.
Na kuna swali hapa. Umeupokeaje ujio wa Ally Kamwe?
Nimepokeaje ujio?
Ally Kamwe.
Mimi nimepokea jambo hili very positive kwa sababu sisi tunataka tupeleke klabu hii mbele. Ni tafsiri tu ya watu ambao Kwa wao furaha yao ni kuona kunakuwa na magomvi, na ni watu ambao hawanijui vizuri. Mimi nimepokea vizuri sana na nadhani nitakaporudi kazini hata kama wengi wanavyojua mimi nimefungiwa, lakini bado mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Nitampa ushirikiano, nitawasaidia, nitawaguide wote walioingia hivi sasa na nitawapa full support na naamini watafanya vizuri sana.